Nimeota ndoto mbaya sana mke wangu.
Ndoto mbaya?
Ndiyo, ndoto. Vipi mke wangu?
Tumbo.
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 Mama! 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 Mama!
Kuna nini mwanangu?
Mke wangu.
Ana nini?
Twende mama.
Twende basi, twende kidogo.
Umechelewa mamangu.
Sawa mwanangu, nisubiri hapo nje. Mimi niachie, sijali.
Action.
Jikaze basi mama. Jikaze mama. Jikaze mwanangu. Jikaze mama. Jikaze mama.
Nimechoka mama.
Jikaze mwanangu. Mama, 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 mtoto wako. Mama, mbona mapema mwanangu?
Vipi mama, hali ya mtoto wangu na mke wangu?
Mwanangu, mtoto wako yuko salama.
Alhamdulillah.
Lakini
Lakini nini mama?
Mke wako mwanangu.
Mke wangu yuko na nini? Mbona wanishtua?
Kwa bahati mbaya tuko naye tena duniani.
Nini?
Mwanangu.
Nini mama? Mbona kama sielewi? Mbona alikuwa sawa tu hapo na kitu kimetokea?
Mimi mwenyewe ninashangaa, sielewi mwanangu. Pole, jikaze.
Mama.
Sijafurahishwa na kitendo cha kushindwa kumleta mtoto kama nilivyoagiza. Hivi mnaweza mkanielewesha ni kipi kiliwapa ugumu wa kutimiza jambo langu?
Mkuu, tulijaribu kila mbinu na uwezo wetu wote, lakini kama huyo mtoto ako na nguvu zinamkinga ambazo ni za maajabu sana, ambazo ni za
Mkuu, itabidi utuongezee nguvu zaidi na imani tutalifanikisha safari hii.
Sawa, nitaongezea nguvu, lakini tambueni kwamba tunamhitaji mtoto haraka iwezekanavyo ili kutoa sadaka kwa shetani wetu.
Hodi.
Karibu.
Ah, Juma.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Karibu.
Asante, asante, asante.
Za masiku. Mimi mzima.
Mtoto naye?
Mtoto anaendelea vizuri kama unavyomuona.
Oh, tumshukuru Mungu.
Amen.
Manake ndio mweza yote.
Amen. Karibu sana mchungaji, nimefurahia ujio wako nyumbani kwangu. Si unaelewa huwa nyinyi huwa nadra sana kufika katika nyumba yangu.
Kweli, ni kweli.
Lakini nikikuona kama umefika siku ya leo, basi na imani ya kwamba umeleta baraka nyumbani kwangu.
Kweli. Mimi nashukuru pia. Manake nashukuru kuona mkoa wazima na buheri wa afya.
Kabisa, Mungu anasaidia.
Kweli, Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia.
Amin. Amin. Sasa nisiwe mwingi wa maneno, maana hata vitabu vya dini vinatuambia kuwa tuwe kiasi kwa kila jambo.
Ni kweli, lakini hata kwa kukula, maana kwa ninavyopenda kukula mpaka nisafishe vyombo na ulimi.
Lakini ujue mwisho wake ni kuumwa na tumbo na kuvimbiwa pia.
Mchungaji bana.
Mpatie mtoto ili tumweke kwa mikono ya Mungu ili amlinde na ambariki pia.
Ni sawa bwana mchungaji.
Ai, na mtoto kazuri.
Bana.
Sasa itabidi tuanze kumwombea mwanzo. Sawa.
Mwanangu.
Naam mamangu.
Kwanza kabisa ningependa nikupe pole kwa kufiwa na mkeo ambaye pia mimi alikuwa kama mwanangu.
Ni kweli mama. Mimi nishapoa. Isitoshe imepita miaka 4 sasa. Japokuwa ninamkumbuka sana mke wangu.
Sawa sawa kabisa, lakini nina ombi moja kwako.
Ombi gani hilo mama?
Itakubidi uoe.
Mamangu, kuoa? Mbona sijajipanga katika hilo na wala hata kulifikiria sijawahi kulifikiria. Kusema ule ukweli mamangu, hapana. Sitaoa kwa sasa. Mamangu.
Kama kweli mimi ndiye mamako niliyekuzaa nikakuweka tumboni mwangu miezi 9, itakubidi uoe. Upende usipende, utaoa.
Samahani dada. Mambo vipi dada?
Poa.
Nimefurahi sana kukutana na wewe leo hii. Mimi naitwa Chris. Sijui unaitwa nani mwenzangu?
Naitwa Bella.
Bella.
Ah, vizuri sana. Nilimwomba Mungu angalau ua, naye akaniletea bustani ya maua. Ua, naye akaniletea bustani. Nikamwomba angalau japo tone la mvua, naye akaniletea bahari. Pia nikamwomba malaika, naye akaniletea wewe.
Unamaanisha nini na unachokisema?
Vizuri sana. Kiukweli wewe ni msichana mrembo sana, na urembo wako huo ni wengi tu unawatatiza, nikiwemo mimi hapa. Na uongo mbaya dadangu, nimekuona tu leo na nimetokea kukupenda sana.
Umenipenda kweli?
Walai, nakuahidi. Sijui niseme nini ili kudhihirisha yaliyo moyoni. Laiti kama moyo ungekuwa na kioo, ungeweza kuona jinsi gani mapigo yangu yanavyokulilia.
Sawa basi.
Labda pengine unaweza hisi kama nakuharibia muda wako, ila ningependa uweke nambari yako ya simu kwa mawasiliano zaidi. Asante sana.
Karibu.
Nyama.